Hope uko poa sana. Picha I hope uko poa sana. Karibu kwenye mahojiano yangu na afisa habari wa klabu ya Fountain Gate KAY Mziwanda. Tupige na story, atueleze kile ambacho kinaendelea kwenye klabu yake kwa kipindi hiki ambacho ligi kidogo imesimama na wanarejea Jumatano ya tarehe 1 kucheza dhidi ya Ceasiaa pale mkoani Dodoma. K, mambo vipi?
Safi, salama.
Wema?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko vizuri. Kila kitu kiko sawa.
Naona mambo yalikuwa kidogo yameenda tofauti. Nafasi yenu ya juu pale JKT wameonekana kama wameng'ang'ania mno, ambao ulijinasibu kwamba ni nafasi yenu. Ushindano unaonaje na mipango yenu ikoje kuelekea katika mchezo wenu dhidi ya Ceasiaa?
Kwanza ligi ni ngumu. Ligi ya wanawake msimu huu ni ngumu sana na ukitoa tu ugumu ni ligi ambayo sasa hivi imekuwa na mwamko mkubwa, watu wanaifuatilia. Mechi yetu ya mwisho tulicheza Dodoma kabla ya ligi kusimama hapa ndani ya wiki moja. Tulicheza dhidi ya Baobao ambayo ilikuwa ni dabi ya Dodoma. Tuliweza kupata ushindi wa jioni kabisa wa goli moja ambalo Cynthia Musungu the super striker anaingia kambani na kuwafurahisha mashabiki. Lakini watu wanasema usijisifu una mbio, lakini jisifu na mtu ambaye anakukimbiza. Swala la sisi kurudi kwenye nafasi yetu ni swala tu la muda. Kurudi ni swala la lazima, na gemu ya mwisho ya saba tunacheza dhidi yao wao ambao ni JKT. Mimi na JKT tumepishana kwa alama moja tu. Yeye ana alama mbili bila shaka. Yeye ana 17, sisi tuna 15. Kwa hiyo tumepishana uwiano wa alama mbili, lakini naamini kabisa tutarudi kwenye nafasi yetu kwa sababu tunahakikisha tunafanya maandalizi mazuri kuhakikisha kwamba tunafikia malengo. Yaani sisi msimu huu hakuna wa kututoa sisi kwenye reli, kwenye kile ambacho tumejipangia, kwa maana ya kwamba tunataka tutimize lengo mama kwa maana ya ubingwa, lakini kucheza mashindano mbalimbali, na hiyo ndio target ya Fountain Gate Princess. Kwa hiyo mimi binafsi nikiwa kama msemaji wa Fountain Gate Princess nasema swala la sisi kurudi kwenye nafasi yetu ni swala la muda. Kuna wakati tu mafuta na maji lazima vijitenge. Kwa hiyo kila mtu, JKT atarudi kwenye nafasi yetu, sisi tutakwenda kwenye nafasi yetu. Nafasi yetu sisi ni ya kwanza, na naona kabisa nafasi msimu huu nafasi ya pili itakuwa na ushindani sana. Yaani wakati sisi tunarudi kwenye nafasi yetu ya kwanza, hapa katikati hapa hii nafasi ya pili watu watapigana sana hapa. Yaani sisi wana nafasi yetu hatuachie, lakini tumemweka JKT kwa muda. Naamini game ambayo tutakutana naye yeye itaamua nani atapanda kileleni na nani atakwenda kuongoza ligi. Mpaka sasa yeye anaongoza ligi, mimi nilikuwa naongoza, yeye sasa hivi anaongoza, lakini kwa uwiano wa pointi 2 tu. Kwa hiyo mimi sina mashaka naye kwa sababu ni mtu ambaye very soon nikimaliza game yangu ya nyumbani dhidi ya Ceasiaa, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumatano kwenye uwanja wetu wa nyumbani wa Jamhuri Dodoma, kwa maana tarehe 1 mwezi wa pili, Jumatano inayofuata narudi Dar es Salaam dhidi ya JKT Queens, ambao mchezo pia utachezeka hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni swala tu la muda. Mashabiki na wadau mbalimbali wa soka naamini kabisa wanaendelea kulifuatilia soka la wanawake. Kwa hiyo mimi binafsi yangu kuhusiana na nafasi yetu sisi kama Fountain Princess, ni swala la muda, tutarudi kwa nafasi yetu kwa sababu hakuna wa kutupokonya ubingwa ama hakuna wa kuchukua ubingwa msimu huu dhidi ya Fountain Gate Princess, na ndio maana tunahakikisha kila sehemu ambayo ilikuwa mwalimu anahitaji kupata maigizo mapya tumemtimizia. Kwa hiyo wana Fountain Gate Princess watulie, yani waendelee kupaka vipodozi, weupe unakuja.
Ceasiaa ni timu ndogo imepanda ligi kuu, lakini ina wachezaji wenye experience, wamecheza timu zote kubwa, Yanga, Simba na Fountain yenyewe na vilabu vingine. Uone utakuwa ni mpira wenye ushindani mkubwa, si alama tatu kama za kuzipata kirahisi, inaweza ikajirudia ilivyojitokea katika mechi dhidi ya dabi ya Dodoma na mtani wako Baobab.
Mimi nafikiri hakuna timu ndogo, mpaka unaona timu imepanda daraja na kupanda ligi kuu, hiyo ni timu kubwa. Lakini tu uwiano wa viwango unatofautiana baina ya sisi na wao. Moja kati ya kosa ambalo sisi kama matajiri wa soka Fountain Gate Princess hatutaki kulifanya ni kudharau timu ya aina yoyote. Yaani hayo ni makosa ambayo sisi kama sisi hatutaki kuyafanya. Unajua, moja kati ya sheria ya mpira wa miguu, hususan mpira ambao una upinzani mkali ama ligi ambao una ushindani mkali, ni kumheshimu mpinzani wako no matter what, kwamba yupoje, Amepanda daraja lini, yuko nafasi ya ngapi, muheshimu. Na hicho ndo ambacho sisi kama matajiri wa soka hatutaki kupoteza hicho kitu. Tutawaheshimu Siasia siku ya Jumatano ambao tunakutana nao kwenye dimba letu la nyumbani, dimba la Machinjio, dimba ambalo kila timu ambayo imekanyaga kwenye ardhi ya Jamhuri Dodoma kucheza na Fountain Gate Princess imeondoka kama ambavyo imekuja. Alama tatu wametuachia, lakini pia tumeonyesha kandanda safi. Kwa hiyo binafsi yangu tutawaheshimu Siasia. Tunaamini wao pia ni timu kubwa na ndio maana iko ligi kuu na ni timu ambayo ina ushindani pia. Kwa hiyo sisi target yetu ni moja tu, ama sheria yetu ni moja, kumheshimu kila mpinzani wetu ambao tunakutana nao, haijalishi yuko nafasi ya ngapi, amefunga magoli mangapi, amefungwa mechi ngapi, lakini nidhamu ya mchezo na nidhamu ya kumheshimu mtu ambaye unakwenda kukutana naye ndio kitu ama ndio kipaumbele chetu. Sisi hatudharau mtu wa aina yoyote, uwe mkubwa uwe mdogo, sisi kwetu tutakuheshimu, lakini kikubwa zaidi tunazihitaji pia alama tatu kutoka kwao. Kwa hiyo walimu wanalifahamu hilo, benchi la ufundi nafahamu hivyo, na tunajua kwamba ligi safari hii ni ngumu. Hii ndio ligi ya kwanza, yani huu ndio msimu pekee ambao ligi kuu ya wanawake watu wanacheza wakiwa wana hofu. Yani mtu huendi na matokeo yako mfukoni. Yani unaenda unajua kabisa lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo ligi imekuwa ngumu, ligi inaendelea kuongeza ushawishi, watu wanaendelea kujitokeza, na ni fahari yangu, ni furaha yangu nikiwa kama msemaji pekee ambaye nipo kwenye ligi kuu ya wanawake Tanzania bara kuona ni kwa namna gani watu wanaendelea kujitokeza na kuendelea kusapoti soka la wanawake. Hii ni moja kati ya ndoto yangu kuhitaji kuwakusanya wana football walisapoti pia hili soka. Leo hii tukicheza Jamhuri Dodoma, mashabiki wanajitokeza, haijalishi tunacheza na nani, ila mashabiki wanajitokeza. Kwa hiyo mimi kama msemaji nafarijika kuona kwamba kwa namna moja ama nyingine tunapiga hatua, lakini pia niwapongeze wadau mbalimbali wa soka, hususan waandishi wa habari ambao mara nyingi wamekuwa wakijitokeza na mara nyingi wamekuwa pia wakizipandisha habari la soka la wanawake. Sasa hivi tunaona mechi ikichezwa Dar es Salaam, sasa hivi hakuna ile sijui anacheza Yanga, sijui anacheza Simba. Yoyote anayecheza kwenye ardhi ya Dar es Salaam, kwenye ardhi ya Dodoma, basi waandishi wa habari watajitokeza, na hiyo pia ni moja kati ya kitu ambacho tumepiga hatua kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo niwapongeze tu waandishi wa habari, niwapongeze wadau mbalimbali ambao wanajitokeza kwenye mpira wetu, lakini pia nitoe ombi kwa hawa wawekezaji wetu waendelee kujitokeza pia kuamini kwenye soka la wanawake, kwa sababu wanawake wanaweza, na ndio timu pekee ambayo timu ya taifa ambayo imekwenda kushiriki kombe la dunia ni timu ya wanawake ya under 17. Kwa hiyo bado tunahitaji support kubwa, watu waendelee kuja kuwekeza kwenye soka letu. At least hata wachezaji wetu wapishane basi hata sio magari ya bei, lakini VST, at least hata wasemaji nao pia kidogo tupishane na mandinga yetu. Ni kweli ni msemaji sina gari. Tukubaliane hapo, tuweke sawa hapo. Kwa hiyo nikikuomba lifti usianze kuniambia oh, msemaji sio ya nini, una gari na nini. Gari vitu vidogo tu hivi vinakuja, si msemaji.
Inakuja wakati ukifika.
Msemaji tena wa matajiri wa soka tena. Muda mchache tu vitu kama hivyo vitapatikana. Kwa hiyo watu waendelee kujitokeza pia kuwekeza kwenye soka la wanawake. Yeah.
Mimi nataka tu ameondoka Simba ametoa taarifa kwamba tarehe 30 atarejea. Lakini watu wanasema ndio bye bye, kocha arudi tena. Una nini la kuambia, kwa sababu kuna wanasimba wengine wanachanganyikiwa, huku akikaa nasikia fulani anazungumza hivi, huku akikaa nasikia fulani anazungumza hivi.
Mimi nafikiri wana Msimbazi watakuwa hawana misimamo. Na kama mtu una imani na klabu yako lazima uelewe the official statement ambayo imetolewa na club, kocha atarudi tarehe 30. Kama ingekuwa kocha kuondoka, sisi sio watu wa kona kona, viongozi wetu sio watu wa chochochocho, ni watu ambao wamenyooka hivi, na hata mashabiki wengi wa Simba tumenyooka hivi. Tukiamua kukosoa kwenye uongozi wetu tunakosoa, tukiamua kukosoa kwenye wachezaji tunakosoa, tumenyooka hivi. Sasa kama kuna mshabiki yoyote wa Simba hana imani na klabu yake, hilo nayo ni tatizo kwenye upande wake. Mimi naamini hizo ambazo story ambazo zimezungumzwa official statement ya club ndio imetoka. Kwa hiyo hayo mengine ni porojo tu kama porojo nyingine, tukae tu humo. Lakini ninachojua taarifa iliyokuwa sahihi na yenye msimamo ni kwamba kocha wa Simba atarudi tarehe 30. Hiyo ndo official statement na yenye kuaminika. Na kama ingekuwa kuna tatizo lolote, basi uongozi wetu ungetuweka sawa. Hey, ungetuambia tu bwana kocha tumempa go safari ya kwaheri, mkono wa kwaheri, lakini tarehe 30 atarudi. Sasa Hizo hayo mengine naona ni porojo, tuna propaganda tu za mpira ambazo tumezizoea, vitu vidogo.
Sawa dogo tu wanasema mmepigwa kwa sababu mchezaji majeruhi, na tumemuona mechi ya Dodoma kuweza kumaliza, pia alipata injury. Una nini la kumzungumzia Sawadogo Ismail?
Nafikiri mechi moja ilipaswa kutambua Sawadogo ni nani. Amecheza vizuri sana kwenye mechi ya Dodoma. Popote ambapo kulikuwa kuna hatari, basi uwepo wake ulikuwepo kuondoa hatari hiyo. Lakini siwezi kumlaumu sana kutokana na watu ambao alicheza nao. Of course mechi ya Dodoma alicheza namba 8, alicheza Nyoni bila shaka. Namba 6 akacheza Sawadogo bila shaka. Sasa unaweza ukatazama kati ya Nyoni na Sawadogo. Mimi natamani nione uwepo wa Kanuti na Sawadogo ama uwepo Mzamiru Yassin na Sawadogo. Lakini kuhusiana na mechi ya kusema tumepigwa, bado anatafuta pa kushikia tu. Sasa mpaka watu wanafikia level ya kumfananisha Sawadogo na Mafisango kwenye mechi moja tu, just imagine, mpe mechi 5, si atafikia, ataputa hiyo level ya Patrick Mafisango. Kwa hiyo binafsi ni maneno hizo, ni porojo tu. Unajua ndugu zetu sasa hivi wanatafuta sehemu ya kuangukia ni wapi. Lakini ukweli ni kwamba mwamba ni mtu kweli kweli.
Hana mikimbio
Na atakaba sana. Hana mikimbio yule. Sawadogo hana mikimbio, yule anakaba. Anakaba mpaka madokta akija kumtibu mtu uwanjani.
kama beki ambaye tunasikia huko.
Yupi?
Tumesikia kuna timu imeshusha beki, tunaambia jitu katili, jitu la kutisha.
Kawaida yao. Kawaida yao.
Mamadou Doumbia huyo.
Kama Sondongoma tu walivyosema. Kwamba oh sijui anafunga sana, sijui hajafunga analia, sijui na nini. Sisi tunaona tunafurahi, sisi tunajua tu amesajili mwanariadha basi. Kwa hao maneno tu. Anasema chururu si ndondondo.
Wameenda na mmoja mashabiki wa Simba.
Jumamosi tuna mchezo dhidi ya Coastal Union kwenye FA. Mashabiki wajitokeze kwa wingi. Ni mchezo muhimu na ni mchezo mgumu pia. Kwa hiyo kesho bila shaka tukutane kwenye dimba la Jamhuri Dodoma ishaanza kunikaa. Tukutane kwenye dimba la Mkapa kwa ajili ya kusupport timu yetu. Hilo ndo la msingi zaidi na ndio kubwa zaidi. Kikubwa mashabiki tutimize jukumu letu la kujitokeza kwa wingi kwenye uwanja wa Mkapa.
Bana K, niseme asante kwa timu yako na nikushukuru sana.
Asante sana.